Ndio nikawaambia wakati uliopita, mtu ili utakasike mpaka ujue kale yako ulikuweje.
That's why I told you that the past time, for you to be sanctified, you have to know how your past was.
Ulikuwa mtu hutaki kuonywa,
You are someone who does not want to be warned.
uko humu mtu mzuri, lakini ukifika hapo uambiwe kwa nini ndugu, waona uchungu umeingia, na ni kitu ulichokuwa nacho tangu kule kwenu, kitakufanya ukae humu na Mungu asifanye makao na wewe,
You are here a good person. But when you get there, you are told, why, brother? You feel bitterness comes in. And it's something you had it from home. It will make you stay here and God not to dwell in you.
uone baraka zako nusu nusu.
You find that you have partial blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu useme kuna upendeleo.
Then you say there's favoritism.
Upendeleo huko, maana Mungu ni mwema kwa Israeli, lakini si Israeli wote, ni wale waliosafi mioyo yao.
Yes, there's favoritism. Because God is good to Israel, but not all Israelites. Those who are pure in their hearts.
Haleluya!
Hallelujah.
Upendeleo huko hata hivi.
There is favoritism even today.
Unaposema kuna upendeleo, kweli upendeleo huko.
When you say there's favoritism, truly there's favoritism.
Mungu awabariki watu wote, ni wanaomtumikia Mungu.
God does not bless all people. It's those who serve him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanaotubu dhambi zao na kuacha, si wale waonao aibu.
Those who repent their sins and forsake. Not those who feel ashamed.
Anasema sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Say that you should not be ashamed of the gospel, for it's the power of God that brings salvation.
Lakini waungamao dhambi zao na kuacha, hao ndio Mungu anaonekana kwao.
But those who confess their sins and forsake, they are the ones God is manifest to.
Haleluya!
Hallelujah.